Dube hawezi Dube. Kisugu.
Swaibangu sana Dube. Hizi Simba. This is.
Wanasema Mpanzu amerejea.
Ni mchezaji mzuri, sisi tunaamini na ana uwezo mkubwa Clatous Chota Chama.
Vipi kwa Mpanzu? Walisema ya kwamba Mpanzu ana mapenzi na Young Africans. Yule wa jana vipi? Mapenzi bado yapo na Young Africans?
Hilo sitaki kulisemea kwa sababu nafsi ya mtu huwezi kujua kilichomo ndani ya moyoni mwake. Lakini sisi kama sisi tunamsifia mchezaji pale endapo anapotupa nini? Burudani. Jana ameonyesha Elie Mpanzu uwepo wake ndani ya Simba, umuhimu wake. Muda mrefu hajafunga. Watu tulikuwa tunamwamini, watu tukazungumza maneno ambayo hayastahili kusema juu ya Elie Mpanzu. Lakini kwa nini watu walikuwa wanamuonyesha kidole Elie Mpanzu? Kwa sababu wanaamini kwamba Mpanzu ana kitu kikubwa sisi cha kutupa wana Simba. Ili usionyeshwe kidole ndani ya Simba, wape kile kitu ambacho wana Simba wanaamini wanaweza kukipata kutoka kwako. Ukiwa hapa hawana shida na wewe.
Hawana shida na wewe.
Bwana ndugu yangu huku kushoto kakasirika. Kwa nini nimempa maiki? Kaumia? Kavungwa Singida Yanga B. Yaani kashika maiki naogopa hata kugeuka upande wake huko. Pole ndugu yangu, ndo mambo.
Anaweza kuwa Simba wewe. Mnyama mwenzio.
Niwaambie wachezaji wa Simba bado wana jukumu kubwa katika kanda zile.
Naam.
Moja ya mikakati ya Simba kuhakikisha tunachukua point 9 katika kanda ile. Huu ushindi wa Singida Black Star au Yanga B tayari umeshaisha na point tumeshafanyaje? Tumeshapata. Focus ya wana Simba ni kuhama sasa kwenda kwa yule kisha tamtaa anayependa kuongea sana, mwanamama yule. Nani anamuita yule msemaji?
Magara. Christina.
Nendeni mkamwambie kazi ya usemaji ni kazi ngumu, aende akablandi asali zake anazoziuza Tabata. Mnyama anakwenda Arusha. Tunakwenda kuchukua point 3. Nimemsikia jana alichozungumza. Mtu mzima atishiwi nyau. Namwambia Aura hajaumia, yuko vizuri, yuko sawa sawa. Libasi Age yuko vizuri, yuko sawa sawa. Innocent Liemba yuko vizuri, yuko sawa sawa. Shomari Kapombe yuko vizuri, yuko sawa. Beki bora wa kushoto kwa sasa. Hili nisemeni. Beki bora wa kushoto kwa sasa. Sio Tanzania, sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala sio Afrika Mashariki na Kati, wala bara la Afrika. Beki bora wa kushoto kwa sasa yuko Simba Sports.
Nani huyo?
Jana uliona alipopelekewa moto Kisugu?
Nani huyo? Kuna watu hawamjui.
Dickson.
Nickson Kibabage.
Ukitaja jina lake kwanza lazima utulie. Usiunganishe maneno yale utakosea.
Bwana, uliona foul aliyochezewa ile?
Na ile kuna muda nilisema mimi naangalia mpira, naangalia vita leo.
Ilikuwa balaa.
Hi. Nyi Singida metumwa
kuumiza wachezaji.
Nendeni mkawaambie kweli mlitutuma lakini tumeshindwa.
Kisugu anasema Libasse Gueye ni hatari uwanjani, lakini kwenye nafasi za mwisho kumalizia kufunga goli na kwa shida kwake.
Dhamira na nia kuona namna ambavyo Simba inapata matokeo, kila mchezaji anatoa mchango wake. Uwezo ukazungumzia point 3 jana Libas ya Gee za Simba bila kumtaja Libas. Kila mmoja alichangia mchango wake. Yusuf Kagoma alifanya kazi nzuri. Shomari Kapombe captain alifanya kazi nzuri. Kuna beki moja mtaki kuzungumza hatari sana.
Au nani?
Ile back 4 ya Simba, Toure.
Ismail Toure.
Nikimwangalia ananikumbusha mchezaji mmoja alikuwa anachezea Dar es Salaam Young Africans anaitwa Wile Mtendawema. Ananikumbusha mtu mmoja Simba alikuwa anaitwa Frank Kasanga Bwalya. Ananikumbusha mtu mmoja Simba alikuwa anaitwa Fiki Magoso. Kuna muda natamani kuwaona watu wachezaji wa zamani wanarejea ni waone katika performance zao, lakini nikimfikiria ndugu yangu Ismail Toure basi tayari nalizika kana kwamba nimemuona ndugu yangu Jamhuri Kihwelo Julio.
Kisugu, tunataka tumalize hapa. Wanasema ya kwamba Singida wamenyimwa penalti.
Anasema nani hayo maneno?
Watu wengi wanazungumza Kisugu.
Mimi nafikiri hata mimi nimelisikia hilo. Mimi sina majibu, majibu anayo Ally Kamwe.
Na Ally Kamwe umeona alichokiandika?
Nasema hivi. Mimi sina la kujibu, majibu anayo Ally Kamwe.
Ally Kamwe ana majibu gani tena Kisugu?
Kawaambia Watanzania kwamba mwenye haki ya kusema lile goli na lile sio goli kasema ni nani?
Referee.
Ya kusema ile penalty si penalty akasema ni nani?
Hebu soma kwanza alichokiandika Ally Kamwe hapo.
Nimeona anasema kumbe malalamiko yote yale walikuwa wanajiandaa kufanya dhuluma. Basi sawa. Ndio haya maandiko.
Endelea hapo chini.
Hapa chini anasema na hata walipofungiwa hao watu, Wasipofungiwa watu fresh tu.
Wasipofungiwa.
Tumeshazoea.
Tumeshazoea.
Haya sikaandika nani?
Ally Kamwe.
Na ndio maana nikakwambieni kuna Ally Kamwe na kuna Alphonse. Huyu aliandika ni Alphonse, sio Ally Kamwe. Ally Kamwe ni yule ambaye aliyokujibu ni nyinyi waandishi, akasema kwa mujibu wa sheria 17 za football, mwenye kufanya maamuzi kwamba hili goli sio goli ni nani?
Ni referee.
Sasa yule ndo Ally Shabani Kamwe. Wewe unaniletea mtu Alphonse kaandika, huyu akuandika Ally Kamwe, kaandika Alphonse bwana.
Kwa hiyo ile sasa ile penalty unamaliza kwa vipi Kisugu?
Nimesema majibu ana Ally Shabani Kamwe, sio Alphonse. Alphonse ndio aliyeandika. Ally Shabani Kamwe alisema.
Alisemaje sasa?
Alisema mwenye mamlaka ya kujua goli sio goli ni nani?
Referee.
Ya kujua ile penalty sio penalty ni nani?
Unapiga pale pale na
Kwa hiyo mimi naamini swali lenu Ally Shabani Kamwe, sio Alphonse. Huyo aliandika ni Alphonse.
Huyo aliandika?
Alphonse. Ally Shabani Kamwe ni yule ambaye aliyesema kipindi kile.
Aha, yule aliyesema goli au sio goli ni referee. Yule ni nani?
Ally Shabani Kamwe.
Aha.
Huyo alioandika Alphonse. Kuna tofauti kubwa sana kati ya Ali na Alphonse. Hata spelling zake ni tofauti.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa football, maliza basi ile. Ilikuwa ni penalty au sio penalty? Wewe kama wewe.
Nenda kasome kanuni ya 5. Sheria namba 5. Katika sheria 17 za mpira wa miguu. Kaisome hiyo kanuni. Na mimi majibu sina, majibu anayo mdogo wangu, swaiba wangu wa karibu. Japokuwa na wiki sasa hajaniokotesha. Ally Shabani Kamwe ndio majibu anayo.
Wewe majibu unarudisha kwa Kamwe tu.
Kashatujibia. Hakuna mwana Simba yoyote duniani mwenye kujibu katika lile.
Hakuna.
Ally Shabani Kamwe kashatujibia. Amejibu. Nani anakataa?
Na unakubaliana naye?
Yes. Ally Shabani Kamwe kajibu. Amesema kabla ya mechi ya Simba na Singida, mwenye mamlaka ya kusema lile goli sio goli ni mwamuzi. Mwenye mamlaka ya kusema ile penalti sio penalti ni mwamuzi. Mimi mkiniuliza, yawezekana mna haki ya kuniuliza, lakini majibu anayo ndugu yangu Ally Shabani Kamwe, ameshajibu haya. Niwashukuru sana waandishi wa habari.